Oh, kumepambazuka. Ni asubuhi njema ya kumshukuru Mungu. Asili inavutia kwa haiba yake. Miti inapunga upepo, ndege wanalia misili ya mziki mzuri masikioni mwangu. Nyuki, vipepeo huruka na kuamsha maua yanayopendeza machoni petu. Hii yote humaanisha Mungu yu upendo kwetu. Ni asubuhi ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika jiji la Dar es Salaam, familia inakutana kwa furaha, upendo na kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwafikisha mwaka mwingine, na hii humaanisha katika umoja walionao leo wanakutana kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu. Hii ni familia pendwa kabisa, familia yenye umoja, mshikamano na nguvu.
Brother Godi, naomba dakika moja ukonkludi somo lako. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Mimi nipende kuchukua nafasi ya pekee kwanza kumshukuru Mungu kwamba katika somo hili ambalo tumekuwa tukilijadili, watu wameona kwa vitendo kile ambacho tumekisema. Kuna ambao walishapitia wakafanya, wameguswa, na sasa kama unamfikisha mahali ambapo alitoka. Kwa hiyo nashukuru kwamba kumbe kuna wengi ambao tayari walishafanyia kazi na tayari wameshapata uzoefu wa hicho ambacho nilitamani kwamba kila mmoja aweze kukipata. Sasa kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nilikisahau, lakini kwa bahati nzuri pia Rehema alikigusa hapa, na swala hilo ni uaminifu. Yaani katika kila kitu unachokifanya uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Yaani unapokuwa mjasiriamali, mfanyabiashara, unataka kufanya nini, mfanya kazi, lakini uaminifu ni jambo la muhimu katika biashara. Unapokuwa umemdhulumu mtu hata kama ni shilingi 100, itakulipa tu hiyo. Hiyo kuna siku itakuletea shida, kuna siku itakuingiza hasara. 100, usitafute 100 tu. Yaani mtu amekuja amenunua bidhaa alafu amezidisha shilingi 100 au amezidisha shilingi 1000, amezidisha shilingi 10,000, unasema nimepata. Hujapata, ni hasara. Utaishia madeni, utaishia shida na balaa na mikosi, utapata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kuwa mwaminifu. Tena anayekuwa mwaminifu kwa lililo dogo atakuwa mwaminifu kwa lililo kubwa pia. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika biashara na Mungu atafungua njia. Mungu atafungua njia. Usimdhulumu mtu kitu chochote, hata kama ni kidogo. Wewe unaweza kuona kidogo, lakini kwake ni kikubwa, lakini pia kitakuletea shida kwenye maisha yako, kitakuletea hasara. Ni hayo tu ambayo nimependa kwamba niweze kuyaongezea katika haya ambayo tumezungumza, lakini Mungu na atubariki, twende tukafanye kazi, tuache woga, tuache woga. Mungu ameshafungua njia tayari, kila mmoja akafungue biashara, akapate fursa ya kufanya kwa kile ambacho anafikiri kwamba kinaweza kikamsaidia katika maisha yake. Mungu awabariki sana.
Wazima wote? Afya ya akili. Afya ya akili siwezi kusema yote, nasema tu kwa kifupi sana kwa sababu pia nilikuwa sijajiandaa. Afya ya akili inajumlisha mambo yote ya kihisia, kijamii na kisaikolojia. The way tunavyoishi katika maisha. Tunasema kwamba sisi ambao ni washauri au makansela, tunasema kwamba bila afya ya akili, afya ya mwili haina maana. Yaani ni kwamba hauwezi kuwa na afya ya mwili kama afya yako ya akili haiko sawa. Kwa hiyo tunaweza kujua huyu mtu ana afya ya akili vitu vichache tu. Kimojawapo ni kwamba mtu anakuwa na wasiwasi. Umeshawahi kuona watu wenye wasiwasi? Amefunga milango, hivi kwani nimefunga mlango? Anakuja anakimbia, anaenda kuangalia, mlango kumbe nimefunga. Lakini huyu mtoto wangu analia, ajalia, analia, kumbe kalala. Yaani akili yako inakuwa ina wasiwasi sana. Sio kwamba anaposema hivyo yaani usije ukajenga kumbe na mimi tayari na afya ya akili. Yaani tunazungumzia mambo ambayo Yanasababisha tujue kuna shida hapo. Lakini pia mwingine anakuwa anaongea sana kuliko ilivyo kawaida. Yaani anaongea, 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 yaani anaongea mfululizo. Au mwingine anakuwa mpole kabisa, yani ataongea maneno mengi, maneno mengi, yani hajalizoea, lakini anaweza akaja pale akaongea, mada kuna hichi, mada kuna mwanafunzi mmoja alikuja, nikasema hapa kuna shida. Akaanza tu kuelezea, yaani mimi hapa madamu, kwanza sijui nina mchumba, mchumba bwana nipenda, sijui. Sasa nikasema, nikamsikiliza, nikajua tu hapa shida ya akili. Kwa hiyo lakini baadaye tukaja kumpeleka hospitali tukagundua kama kweli ana shida ya akili. Lakini vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha afya ya akili? Kitu kimojawapo ni msongo, stress. Stress. Unakuwa hautaki kuupa moyo burudani. Tusikubali kuruhusu hicho kitu. Ukimwona mtu anacheza, mwache. Ukimwona mtu analia, mwache. Wakati mwingine huwezi kujua kila anapotoa anatoa sumu. Lakini wakati mwingine mtu anaamua kucheza, anatoa yale ambayo yanamsibu. Kwa hiyo kitu cha kuepuka kabisa katika maisha ili kuifanya akili yako iwe safi ni kuto kuruhusu stress katika kichwa chako. Ukiona una mambo mengi kichwani ambayo unashindwa kuyamudu, tafuta alternative. Lakini pia hautakiwi kukaa kimya sana. Utakuta kuna watu wale wengine wanasema msondani, wale wengi mara nyingi sana wanapitia afya ya akili. Na kwa kifupi, kwa sasa hivi kunazo zile dawa ambazo mtu anatumia ukiwa na shida hiyo ya akili. Unatumia dawa, sasa hivi tiba zipo, unakunywa zile dawa mfululizo kila siku, na wakati fulani watu wengi wanapona na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini ninachotaka kusema, hakuna afya ya mwili kama afya yako ya akili haiko sawa. Maanake hutajua kwamba mimi sasa hivi nimechoka, kwa sababu akili yako haikwambii. Na tukumbuke kwamba ubongo ndio kitu hata yani ndio kitu cha mwisho kabisa kumalizika, hata kama mtu akifa. Sasa umeijaribu, na tunaweza kuzuia hiyo afya ya akili isikupate. Lakini pia tunaweza tukaangalia mwenzako unaoishi naye yuko salama. Maanake unaweza kuwa unalaumiana na mtu, unashangaa tu mtu yuko hivi yuko hivi, kumbe sio yeye, ni afya ya akili. Sisemi kwamba kila ambaye anaongea sana au kila ambaye amepata ule unaitwa uzubaifu, sijui mnanielewa uzubaifu. Yaani mtu yupo tu kuanzia asubuhi mpaka jioni anaweza asiongee neno lolote. Alafu mara nyingi mtu anayepata afya ya akili anakuwa anapenda kujitenga, anajiisolate, anakaa peke yake. Utakuta mtu kila saa anajifungia chumbani. Jamani, ukiona mtu anajifungia chumbani kila saa, kama ni mtoto wako, kama ni mke, kama ni mume, jua kuna shida. Jua kuna shida. Usio kwamba tu yule mvivu, yule bwana mvivu anapenda kwa, hapana. Jua kuna shida, msaidie. Kwa sababu iko siku ambayo itacharuka, utaona huruma. Ninaumia kwa sababu naona wanafunzi jinsi wanavyopata shida. Mzazi amempeleka mtoto chuo, lakini kumbe mtoto anajifungia. Mimi kuna siku nilipokea kesi, mwanafunzi kapata ajali, kaokotwa huko, kapelekwa hospitali. Mimi nikaenda pale hospitali, nikamwona yule mwanafunzi uzuri ambapo anapata fahamu, nikaongea naye, ni mwanachuo, nazungumzia wanachuo. Nikaongea naye na nini, akasema, nikamwambia kwani wewe kwenye chumba unakaa na nani? Akasema mimi nakaa peke yangu, na wenzangu. Unakaa na mwenzako wewe. Amepata ajali gani? Lini? Juzi. Hebu imagine. Tena hasa watoto wa kiume au vijana wa kiume. Amekaa siku tatu na menti wake, amuone, wala hastuki wala haulizi huyu mwenzangu leo yuko wapi, hata kwa chumba cha pili. Yeye anaendelea na shughuli zake.
Akirudi usiku analala, anaendelea na shughuli zake. Sasa nikashangaa, nikatafuta hiyo namba ya yule mwanafunzi mwingine nikamuita ambaye ni mtu wake. Unamjua mwenzako? Vipi umemwona lini? Sijamuona. Maanake mimi nikirudi sijamuona kama siku mbili hivi. Umewahi kumtafuta? Sijamtafuta. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi katika maisha ya nini? Ya kuwa amejitenga na isolate, kila saa yuko peke yake. Kwa hiyo yule mwenzake yeye anaendelea na shughuli zake, anamwacha. Lakini kumbe baadaye inakuja kuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo tusione watu ambao wanakaa peke yao peke yao tukawachukulia kirahisi.
Okay, nataka niwaambie kwamba lazima tukikaa tujue kwamba wale tuliokuwa na viumri miaka 40, 50, 55, 60, lazima tujue kwamba maisha yamebadilika. Jamii sasa hivi jinsi ambavyo sisi tulikuwa na kina mama hao, sivyo tunavyowakuza kina Yakobo sasa hivi. Kuna mambo mengi ambayo yamebadilika, kuna mitandao mingi, watoto wajifunza mambo mengi, kuna vitu ambavyo sisi tunavishangaa hatuvijui. Hata wale niwaambie, afya ya akili inatokana na nini na vitu gani? Tunabaki tunashangaa kwamba hivi mimi nilipokuwa nakua, kwani nilikuwa sifanyi hiki na hiki na hiki na hiki. Unaona mtoto wako labda anafanya, unamkanya, unafanya nini, umefanya juhudi zote, habadiliki kama unavyotaka wewe. Hiyo inasababisha wazazi wengi wanakuwa na afya ya akili. Yaani mtu anabaki ananyong'onyea, ananyoroseka, saa zote yuko mawazo, kisa kwa sababu tu anaona mtoto wake anaenda visivyo sivyo kulingana na maadili ya jamii ya sasa anayoyafahamu yeye. Unaona? Sasa cha kufanya ni kimoja. Dunia imeharibika. Zamani sisi tulikuwa tukikua, unaweza ukatandikwa na mtu yoyote. Sasa hivi hakuna. Mtoto kitu hujamfundisha, yaani anajua kupitia kwenye mitandao. Tunafanyaje sasa? Huyo mtoto hujamuumba wewe. Wewe kama mzazi, ukiona mtoto ana tabia ambazo sio sawa, cha kwanza mkanye kama mzazi. Tumia nguvu zako zote ujaribu kumkanya. Lakini ukiona umeshindwa, mwachie Mungu kwa sababu hujamuumba wewe. Muombee tu. Isikufanye wewe sasa ukaanza kukuletea visoko. Kwa sababu unafika mahali hata kwenye jumuiya kama hiyo ukialikwa, wewe unasoneka, mimi nina shida, mimi siendi, mtoto wangu yuko hivi jamani, mimi mkiona nimekufa, ndio nimekufa kwa sababu ya fulani, mtoto wake anafanya. Mimi mkiona mimi nime, hapana. Huyo mtoto wewe utakufa, huyo mtoto atabadilika, atakuwa pasta kama alivyo akina Elisha, tunaserebuka au tumeshakuzika. Unasaidia nini? Kwa sababu yule mtoto Mungu ndio kamuumba yeye. Cha msingi mkabidhi Mungu yule mtu. Mwambie Mungu, mimi kama mzazi nimefanya sehemu yangu, ilikobaki Mungu nena na huyu mtoto, muombee tu. Lakini kwa nguvu zako mimi naweza kubadilisha Yakobo huyo nilionao. Nitamweka wapi? Nitamwambia tu kwa mdomo na kuomba kwamba Mungu asaidie afanye nini, lakini simuwezi kwa sababu sasa hivi tu nikimshika mkono akimfanya hivi wala siwezi simuwezi, yani siwezi kumchapa, siwezi kumfanya nini, huwezi ukamfungia ndani kwamba asitoke akaenda huko anakoenda. Sasa unataka wewe upate stress mpaka una kufa kabisa kwa kitu. Unaweza, unajua kuna vitu ambavyo ifike mahali kwamba hichi kitu kwa uwezo wangu mimi wa kibinadamu mimi sikiwezi. Nimkabidhi nani? Nimkabidhi Mungu aseme na huyu mtoto ili uweze kuendelea na afya yako ya akili. Vinginevyo utakuta mapresha mengi tu humo na matatizo, kwa sababu ulimwengu uliko sasa hivi sivyo. Watoto wajifunza mambo mengi, inahitaji maombi tu. Kwa kuongezea tu hilo kwamba tumtegemee Mungu katika kulea watoto, tumtegemee Mungu kwa mwenendo wa familia yetu, kama ni mke kama mume, ifike mahali useme huyu namkabidhi Mungu, na wewe uendelee kawaida, acha kusononeka kwa sababu huna uwezo wa kubadilisha. Bwana awabariki.
Tuweze kuomba. Tusimame. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwamba umekuwa nasi katika siku hii ya leo. Tangu tumeanza ratiba zetu asubuhi mpaka muda huu, tumeendelea kuona mkono wako, jina lako litukuzwe. Lakini tunakushukuru sana kwamba umetulinda kwa muda wa mwaka mzima tangu tulipotengana mwaka jana. Umetupatia afya, umetupatia amani, umetupatia mahitaji yetu, nasi tumekuja sasa tena ili tuweze kukutana nawe katika vikao hivi. Jina lako litukuzwe sana. Tunapoingia katika kipindi hiki kizuri cha ibada, fungua mioyo yetu, kila mmoja ampatie nafasi ya kuingiza neno hili la uzima ambalo linakwenda kuhubiriwa na mtumishi wako. Neno hili likaweze kuleta faraja, neno hili likaweze kutupatia matumaini, neno hili likaweze kutupatia mwongozo namna gani tuishi katika maisha haya, lakini tukiandaliwa kwa ajili ya maisha ya milele. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Wapendwa katika Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Assalamu alaikum. Asante sana. Niwakaribishe katika kipindi cha mchana tena ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuja mbele zake kwa unyenyekevu kwa ajili ya kumwabudu. Tumefurahi, ni vyema pia kwa sababu hata Yesu alialikwa katika harusi ya Kana. Popote Yesu yupo. Niwakaribishe napoenda kumtambulisha mchungaji ambaye ndiye mgeni katika kikao chetu cha mchana wa leo au siku ya leo, ambaye ndiye mbingu zimeruhusu. Nilihangaika kidogo kupata mchungaji wa kuja kwa sababu wachungaji wengi walikuwa wanawekewa mikono ambao nilikuwa ninawategemea, lakini nikamkumbuka rafiki yangu ambaye nimesoma naye na kwa neema yake Mungu tukagraduate wote. Yeye anaitwa Pastor John Atashasta. Anaitwa John Atashasta. Pastor, karibu sana.
Mungu alipomuumba mtu kutoka nomino adama, udongo, alikuwa na kitu kikubwa kwenye akili yake kuliko kifo ambapo utarudi mavumbini. Alikuwa akimaanisha wewe ndani yako ameweka madini, siri na uwezo ambao anatamani ugundue. Sasa kwa kila sababu ya muda, lakini nagusa kidogo. Ndani ya udongo, wewe udongo, kama vile unapoweza kulima udongo ukapanda mbegu, akili yako pia inalimika. Mungu aliumba mwanadamu akiwa mkamilifu, asiye na dhambi, lakini mwenye kukua. Sinless, upright but not fixed. Unapotengeneza sabuni kiwandani ni kamilifu nzuri, lakini it's fixed. Imefungwa kwenye box, haikui, haibadiliki, inaisha. Ila Mungu aliumba mwanadamu mkamilifu asiye na dhambi, lakini mwenye uwezo wa kukua kuelekea katika namna chanya au katika uangamivu kutokana na uchaguzi wake. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, kuumbwa mtu kutoka kwenye udongo maana yake man is cultivable, analimika, anabadilika kulingana na chaguzi zake. Na one of the superpower, moja ya vitu ambavyo ni vyenye nguvu kabisa Mungu alikupatia ni uchaguzi. Na usiruhusu mazingira, matukio, walimu wako, walezi kuondoa hicho kitu kwenye akili yako. Hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako kitakachoondoa hicho kitu, labda utaki uchaguzi. Na watu wengi hawataki kujua kama wana uwezo wa kuchagua. Maana ukijua unachagua, maana yake inakwambia unawajibika. Tunatamani tuwe katika mazingira na matukio ambayo tunaweza kusema hivi, hapa sikuwa na namna. Maana kukubali kwamba ninaweza kuchagua kwa vinginevyo kuna kuwajibisha wewe kufanya bora. Ndio maana wengi hawapendi kuambiwa kwamba ungeweza kuchagua, au hata baada ya kupotea unaweza kuchagua vinginevyo. Bwana asifiwe. Mungu akatuumba wenye kuridhika, na hiki sio kitu ambacho ni cha kufikirika tu, cha kiteolojia, hata kisayansi. Akili zetu zinalimika, zinabadilika kulingana na uchaguzi wetu na taarifa tunazoziingiza kwenye akili. Mfano rahisi, kuna utafiti ulifanyika nchini Spain wa vipofu, kutaka kuona hivi vipofu wanaonaje.
Yaani akili za vipofu zikoje ndani. Kwa hiyo wakachukua watu wakawafunga macho yao ndani ya siku ngapi? Tatu. Unajua ukifunga kitambaa hapa unaweza kuona hapa kuna mwanga mkali, hapa kidogo, hapa kabisa kumepima, si ndio? Ila kuna namna ukifunga kabisa huwezi kuona hata kukaribia kwamba huku mwanga unatokea huko au, si ndio? Kwa hiyo wakafanya ile ya pili ambayo ukifunga kabisa huwezi kuona au kukisia kabisa mwanga unatokea huko au ndani ya siku hizi. Sasa kwenye ubongo kuna mahali ambapo panafanya kazi ya kuona, kuna mahali panafanya kazi ya kusikia, kuna mahali panafanya kazi ya kugusa, kuna mahali panafanya kazi ya kuhisi. Sasa walipofunga ndani ya siku tatu, wakaanza kuweka hizi brain scan kuangalia sehemu gani inafanya kazi na inaitikiaje kuondoa huo hisia ya kuona. Cha kilichotokea ni hichi hapa. Zile sehemu za ubongo zinazohusika na masuala ya kuhisi, no, kusikia na kuona zilibadilika matumizi literally kabisa, zikaanza kufanya kazi ya kugusa ndani ya siku 3. Kwa ile nguvu ambayo akili pale inatumia kuona na kusikia ikabadilika kabisa matumizi, ikaanza kufanya kazi ya kuhisi na kugusa. Point ni hapa, unao uchaguzi. Mwambie jirani yako una uchaguzi. Una uchaguzi kama hutaki. Ili somo niachie mwenyewe au mtu wa Mungu? Mwambie sasa. Bwana ndio. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, hakuna anayekuja kukomboa. Unanisikia vizuri? Hayupo. Hayupo. Ni wewe Mungu anakuita kushirikiana naye kuwa sehemu ya utatuzi. Musa anakuja mbele za Mungu analia, Mungu, watu wanawalaani wanasema mkuja watu jangwani kwa sababu Misri hamna makaburi. Mungu anamwambia una nini mkononi? Sasa wajibika. Una nini? Unaweza usiwe na mali, unaweza usiwe na elimu, lakini you have a brain. Una akili, una uchaguzi. Mungu alimpa Adamu tatizo. Bwana asifiwe. Sasa nzuri maandiko utaelewa. Baada ya kumaliza kumpa Adamu mti, Mungu akampa tatizo. Tatua. Akamwambia Adamu, kaa hapo. Malaika maserafi makerubi anakuja kuibia nini unangojea. Alimwambia Adamu, problem hii hapa, tatua. What the problem? Wanyama wapo hawana majina. Kazi ya kwanza, wazo la kazi kwenye Biblia sio la mshahara. Ninajitahidi nisifundishe kitu kingine kipya sana tofauti na wale wa kwanza, ili isije vitu vingi vya kukumbuka. Kazi Adamu aliyopewa, alipewa tatizo. Original work is a problem. So kazi asili Mungu aliyotupatia kila mmoja, licha ya umri, mali au elimu au mtaji, kazi asili Mungu aliyotupatia kila mmoja ni tatizo. Tatizo lako ndio project yako. Tatizo la jamii, kanisa na ulimwengu unaozunguka ndio problem, ndio kazi yako, ndio wito wa kazi. Kwa wengine, kuishi kwa kusudi ni kuishi kwa kutatua tatizo. Watu tumekaa tunaomba Mungu ndiye nifunulie kusudi langu nini? Anamwambia hebu angalia mtaani pale kuna huduma gani ambayo haipo. Hilo ndio kusudi lako. Na unahisi kama unaelewa vizuri. Si mmevaa nguo wote hapa? Si ndio? Tatizo. Kuna mtu unamlipa hela. Unavaa nguo. Every product, every service is a problem solved. Kila bidhaa, kila huduma ni tatizo lililotatuliwa. Na sisi tulivyoumbwa tutalipia kupata suluhisho la tatizo tusiyoweza kulitatulia wenyewe.
Na kuna matatizo makubwa manne ambayo huwa yako mengi, lakini makubwa manne ambayo licha ya mabadiliko ya teknolojia, licha ya maendeleo ya kilimo, waga hayaondoki. Four internal markets. La kwanza ni tatizo katika afya, iwe ya akili au ya mwili, vizazi vyote, yaani hata hii AI, artificial intelligence inapokuja haitaondoa hiyo shida. Siku zote palipo na watu wataugua, watakuwa na matatizo ya kiafya. Wewe utajiri, siku zote watu watahitaji mali. Matatizo. Tatizo lingine, happiness, furaha. Siku zote watu watahitaji furaha. Hauna mali, unahangaika kupata mali zimekuzidia, una amani. Utatafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kupata amani. Uongo. Bwana asifiwe. Tatizo lingine, mahusiano. Kwa kadri ambapo asili ya dhambi imo ndani yetu, malumbano na migogoro ya kimahusiano haitaisha. Na kuna watu ambao wanatatua hiyo shida. Jiulize swali, uko tayari kutatua tatizo gani? Naomba Mungu awapatie matatizo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Awapatie matatizo ili Mungu yabadili matatizo kuwa huduma na bidhaa. Hawezi kubadili hali ya hewa, hawezi kubadili awamu ya serikali, hawezi kubadili wazazi uliozaliwa nao, huwezi na mwingine kuamua usome mpaka elimu gani, lakini unaweza kuchagua kutatua tatizo kulingana na ujuzi ulionao. Sehemu ya mwisho nataka nizungumzie kuhusu bidii na akili. Bidii na akili. Soma kitabu cha Mithali 22:29. Maandiko yanasema, Mithali 22:29 anasema kwamba, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii kazini hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, atasimama mbele ya wafalme. Sasa nisikilize vizuri hapo. Kuna watu tunafanya bidii pofu. Sema bidii pofu. Bidii pofu. Kwa maana ya kwamba tunafanya juhudi pasipokuwa na maono.
Basi kama tulivyotangaza mwanzo kwamba tutakuwa na muda wa kuweza kukusanya sadaka, basi muda huo umefika. Niseme hivi kwamba katika ibada kuna vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza ni nyimbo. Nyimbo ni ibada, tumeshaimba, lakini neno la Mungu ambalo limetolewa na mtumishi wa Mungu ni ibada. Alafu maombi tumeshaomba ni ibada, lakini tuna nafasi nyingine ya kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Kwa hiyo ili tuweze kukamilisha ibada zetu, basi tumalizie kwa kutoa matoleo, na hiki ambacho tunakwenda kukitoa kinakwenda moja kwa moja kwa huduma, kumhudumia shangazi yetu, mama yetu ambaye yuko kule Upareni. Kwa hiyo naomba kila mmoja aweze kushiriki katika ibada hii ya matoleo.
Mara nyingi tumeonywa lakini bado kuelewa. Tuelezwe kwa lugha gani ndipo tuache dhambi. Mara nyingi tumeonywa lakini bado kuelewa. Tuelezwe kwa lugha gani ndipo
Mara tu baada ya kupata chakula cha kiroho pamoja na masomo mazuri ambayo yameletwa na ndugu, baba zetu, kaka zetu, wajomba zetu, sasa tunapata chakula cha kimwili. Na baada ya kupata chakula cha kimwili tutaweza kutawanyika kuelekea katika majumba yetu, katika kaya zetu na familia zetu. Lakini nipende kukaribisha tena kuungana nasi katika mwaka mwingine wa 2025. Kama Mungu akituwezesha tena, tutakusanyika katika vikao kama hivi kuweza kutathmini na kujua nini ambapo tumekosea, wapi ambapo tunatakiwa kwenda na mahali ambapo hatujafanya vizuri. Hii ni familia ya Mr. and Mrs. Mbonea. Karibu kwa wakati mwingine. Lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, andika Mbonea TV. Utatupata vizuri. Ninaamini utabarikiwa katika yale ambayo tumeyafanya katika kipindi cha nyuma na hata katika kipindi cha sasa. Karibuni.